Hali ya hofu na wasiwasi imezuka katika kijiji cha Lugulu, wadi ya Land Mawe hapa jijini Nairobi, baada ya kukamatwa kwa wanyama watatu wanaoaminika kula mifugo. Wanakijiji wanasema wamepoteza mifugo wengi, huku wakitaka maafisa wa shirika la wanyamapori nchini KWS kuchukua hatua mara moja. Mwanahabari wetu Diana Nashipai anaarifu.
Hofu na wasiwasi washuhudiwa katika kijiji cha Lugulu, wadi wa Land Mawe, baada ya kuongezeka kwa vifo vya mifugo wanaoshambuliwa na wanyamapori. Wanakijiji hao wanasema hali hii imekithiri kwani wanashindwa kukaa na amani kwa sababu wanyama hawa wanavamia makazi yao kutia hasara kwenye mifugo yao. Rajab Kasim, mkazi wa maeneo haya, alifanikiwa kukamata wanyama hao katika shamba lake la mahindi wakiwa wanakula mazao yake. Aliripoti kwamba viumbe hao walikuwa na mama yao ambaye alifanikiwa kutoroka kabla ya kukamatwa pamoja nao.
Hao wanyama niliwapata tena kwa boma. Hapa ndio kwetu na hapa ndio nyumbani. Walikuwa hapo, alafu mama yao akatoroka. Mimi nikawashika. Na ndio hii ndio nimewaweka mpaka saa hii.
Kulingana nao, bado hawajabaini ni viumbe vipi ambavyo vinawatesa wanakijiji hawa, wakisababisha vifo vya mifugo wengi katika shambulio ambalo wananchi walikuwa wanafikiria kuwa ni kazi ya chui. Kuongezeka hofu katika jamii na maeneo haya.
Ni mkazi wa hapa na nilikuwa na mfugaji wa ng'ombe na makondoo, lakini makondo yangu hii mnyama sijui kama ni huo ni mwingine ilikula kondoo 13.
Paul Yithinga, mwathiriwa, anasema wanyama hao walivamia boma lake na kuua mifugo 13. Aidha, wakazi hao wamewasilisha malalamishi kwa shirika la wanyamapori nchini na kuwataka kuchukua hatua mara moja ili kuzuia mifugo yao kuwa hatarini.
Chenye inatusumbua sana ni shughuli ya hawa wanyama kukula makondoo, lakini kuna ndugu yetu hapa anaitwa Jukuse ameshika hawa wanyama. Tukiangalia sisi naona hiyo ni mnyama ni chui.
Naibu mshirikishi wa Mawe Tatu, Moses Shiundu, alifafanua kwamba maafisa wa wanyamapori waligundua kwamba viumbe hao ni wanyama wa Kiganda au Tsavo cats, sio chui kama walivyofikiria. Aliwahimiza wananchi waendelee kuwa makini huku jitihada zikiendelea za kumkamata mnyama huo hatari. Diana Nashipai, Runinga ya KU.